Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 134,377 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wanawake 65,024 sawa na asilimia 48 na wanaume 69,353 sawa na asilimia 52. Kati ya waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 126,925 na watahiniwa kujitegemea ni 7,452. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 99.38, ambapo watahiniwa 790 sawa na asilimia 0.62 hawakufanya mtihani. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 10,688, ambapo kati yao 7,105 walifanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 688 mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, na watahiniwa 2895 mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari. Kwa mitihani yote mitatu ya ualimu, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake waliosajiliwa ni 5268 sawa na asilimia 49 na wanaume ni 5420 sawa na asilimia 51. Sasa niongelee kuhusu matokeo. Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda na kufikia asilimia 99.95 kwa mtihani wa kidato cha sita, ambapo watahiniwa 125,779 kati ya watahiniwa 125,847 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya 1, 2, 3 na 4. Mwaka 2024 watahiniwa 103,252 sawa na asilimia 99.92 ya watahiniwa wa shule walifaulu. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka 2024. Watahiniwa walioshindwa mtihani ni 68 sawa na asilimia 0.05. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea, idadi ya waliofaulu ni 6127 sawa na asilimia 90.7. Kuhusu ubora wa ufaulu, yaani watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3, takwimu zinaonyesha kuwa idadi imeongezeka na kufikia 125,375 sawa na asilimia 99.62. Mwaka 2024 waliopata division 1, 2 na 3 walikuwa 102,719 sawa na asilimia 99.4, na mwaka 2023 niwakumbushe walikuwa 95,442 sawa na asilimia 99.3. Hivyo ubora wa ufaulu umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na kwa mwaka huu 2025 umeongezeka kwa asilimia 0.22 ikilinganishwa na mwaka jana. Aidha.